Maana uwezo kutufunga dakika 90 kwamba alikuwa na delay ile kutoka penalty, kwa sababu aliamini kipa wao ni mzuri kwenye penalty, naweza kumuona pale ni mzuri kwenye penalty mbili, lakini sisi tuna kipa mzuri anaweza kutishia watu, anaweza kuja penalty, tumeweza kuchukua ubingwa.
Mchezo ulikuwa mzuri ama unaweza kusema mgumu kwenu, ulikuwa ni mchezo wa kisasi baada ya kupoteza katika ligi.
Hamna, hii ni finali. Finali lazima mtu mmoja apatikane mshindi, na sisi tunaweza kupatikana mshindi. Mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa tafu. Tunaweza kuipongeza sisi kama wachezaji na benchi la ufundi, tunaweza kuibuka na ushindi.
Man of the match leo kampa nani?
Kapteni, mkataba wako unaonekana umeelekea ukingoni. Vipi, unaongeza ama hali ikoje?
Hilo tofauti na swali hilo kuniuliza, tuongelee masuala ya ubingwa, masuala ya mkataba wangu ni nje kabisa na swali hilo kuniuliza.
Ipi siri ya mafanikio kapteni? Umeongeza Young African ndani ya misimu mitatu na yote imetetea ubingwa wa FA lakini pia ligi.
Hamna, kila mtu unajua na nyota yake, kila mtu na baraka zake Mwenyezi Mungu alomjalia. Mimi nimekuwa kapteni hapa mpaka sasa ni misimu minne, nimekosa msimu mmoja baada ya misimu mitatu. Naweza kuweza kapteni na mafanikio na kuweza kapteni na makombe.
Mashabiki watarajie uwepo wako msimu ujao ndani ya Young African?
Tuombe Mungu inshallah, tuombe Mungu.
Unatajwa kwenda Simba.
Hayo tofauti jamani, asanteni, asanteni.
Bingwa wa CRDB FA Cup na ni mara ya tatu mnatetea kombe hili katika misimu mitatu mfululizo, lakini pia kombe la ligi. Ni mafanikio kiasi gani msimu huu na ilikuwa ngumu kiasi gani katika kuhakikisha kwamba mnatetea kombe hili?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa fainali yenye ubora mkubwa sana.
Shushe mic kidogo jamani, shushe mic kidogo.
Ukiniuliza mimi katika miaka hivi karibuni, hii ni moja katika fainali ambazo zimekuwa na ubora mkubwa. Mechi imekuwa nzuri, dakika 90 zimeisha, 30 za nyongeza na baadaye penalty shootout. So ukitazama is one of the best final ya FA Cup, lakini inasababishwa na vitu vingi. Namba moja ni quality ya timu zote mbili. Nichukue fursa hii kuwapongeza Azam, they played very well. Sisi tulikuwa bora kuliko wao kwenye kila eneo, lakini wao wameweza kucheza vizuri na kuifanya fainali iwe na thamani. Lakini pia nimpongeze goalkeeper wao, he had a number of saves ambazo ziko very critical. Tungeweza kuzitumia, maybe tusingeweza kufika kwenye additional minutes pamoja na hizo penalty shootout. Nimpongeze goalkeeper wao, niwapongeze Azam kwa kazi kubwa waliofanya, lakini nirudi kuwapongeza wananchi, wao ndio ilikuwa siku yao leo. In every aspect tuliwazidi kila kitu na haikuwa tu nafasi yetu kumaliza mchezo mapema. Technical staff, coach Gamondi, wachezaji wote wamefanya kazi kubwa sana. Djigui Diarra amefanya save ya penalty ambayo ilikuwa the most critical penalty baada ya sisi kukosa penalty. Unaweza kuona huyu ni goalkeeper namna gani, na nimpongeze na aliwapongeze wachezaji wote. Kwetu sisi hii FA Cup ilikuwa ni tournament muhimu kwetu na kuendelea kumiliki yale makombe ambayo tumekuwa tukiyachukua back to back, na hiki ambacho kimetokea leo ni azma ambayo tulikuwa nayo mwanzoni mwa msimu, lakini ilikuwa pia penalty shootout ambayo kwangu mimi ilikuwa ina wasiwasi kwa sababu tumecheza tournaments tatu mwaka huu, mbili tumezipoteza kupitia penalty shootout. Kama mnakumbuka, ngao ya jamii tulipoteza mchezo kwa penalty shootout. Champions League quarter final tulitolewa kwa sababu ya penalty shootout. Kwa hiyo kwangu mimi penalty shootout was not an option, ilikuwa ni kitu ambacho sikupenda kitokee. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza kubadilisha matokeo na ni mchezo wa mwisho wa msimu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tutakuwa na pre-season nzuri, tutakuwa na usajili wa wachezaji wazuri kwa ajili ya kuiandaa timu yetu. Mwakani tutashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia tunataka tutetee ngao ya jamii ambayo tulipoteza mwaka huu na ligi pamoja na FA. Kwa hiyo nawashukuru. Mwisho kabisa niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa ni sehemu kubwa sana ya safari yetu mpaka leo tunatamatisha msimu wa 23-24. Mmekuwa sehemu kubwa sana ya kuifanya football yetu iendelee. Wale ambao wamekuwa nasi katika kila mechi niwapongeze, na wale ambao wamekuwa wakijoin na sisi pia kwenye social media, kwenye kila maeneo niwapongeze sana. Mmefanya kazi kubwa kuifanya ligi yetu ikue, na sehemu mojawapo ni kuwahabarisha Watanzania. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie kila la heri. Tukutane msimu ujao wakati tunatetea mataji yetu yote. Asante.
Usajili vipi Prince?
We not exactly score because they defend well, but at the end of the day as well was unbelievable how we coming back in the penalty, starting to miss the first two penalties very hard mentally, and the players, they show an unbelievable character, and for that I think now is no doubt Yanga was the best team in Tanzania for far, no?
How is first season in this league to you?
I say now for me it was a tough challenge because when you get a team like Yanga won the double, final in Confederation Cup, it's not easy to rise this level, but we arrived that, we achieve a lot, and I think we broke record, we improve a lot, what is important. I think I need to say thank you to the previous coach as well. He did a fantastic job with his technical team, building this part of the Yanga, and we coming to add it something, and I think people must be very happy because We as a coach, we pass, eh? But the club stay there, and we need to try to leave some legacy important for the club and try to achieve more things and follow the ambition who had the president.
GAMONDI, congratulations, but your views.
Your report about yeah.
I don't speak about the officials, sorry, because you know,
So your views about, okay, your views about the next season, because you take two trophy in this season, and younger fans, they're waiting for you on next season. Your views and your words to them, you are to Wananchi.
at the beginning I need to think in because my contract is finished today. I need to think in.
Yeah.
Yeah.
We need to discuss, but I think Yanga need to improve. No, not only at local level. The goal for Yanga, for the president and for the board of maintenance is to be in the high level in African competition. Yanga starting to make a name in African competition, and I say not only Yanga, it's Tanzanian football. And I think if the league is starting or continues to improve infrastructure, competition, the other club can grow up for make a better competition. It's good for, it's very benefit for Tanzanian football. And repeat, for Yanga, for me, is to rise this level next season will be difficult. Eh? Better than that, but in African competition, for me, is the goal.
So definitely your presence in next season is 50-50.
I don't know for persons. Tomorrow I need to rest a little bit, and after we sitting with the club, with the president, we discuss and we will see the future.
One word for the Yanga fans.
Sorry?
One word for Yanga fans.
What I can see, Yanga fan, they are fantastic. Hongera sana, and we are very proud to be part of this family, and I think they cannot be more happy than that. We say thank you because sometimes in some part of the game we lose 1-2 games, sometimes we are not good, and Wananchi support as well as always. But they must know it's not easy to winning, to winning, to winning. Sometimes coming, sometimes you don't win. But the love they have for the club is unbelievable. I not see in too many countries this love.
Thank you.
Thank you.